Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza limefanikiwa kumpata mtoto mwenye umri wa miezi 6 ambaye jinsia yake pamoja na jina lake vimehifadhiwa kwa sababu za kisheria. Mtoto huyo alikuwa ameibiwa na jeshi la polisi limefanikiwa kumpata akiwa salama, kisha kumrejesha salama kwa wazazi wake. Ni kwamba tukio hili la wizi wa mtoto lilitokea siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka huu, ilikuwa ni majira ya saa 9 alasiri huku katika eneo la Kijiweni, kitongoji cha Luchanga, katika kijiji na kata ya Chifunfu, wilaya ya Sengerema, ambapo mama wa mtoto huyo ambaye anaitwa Irene Barere ana umri wa miaka 19. Yeye kazi yake ni mkulima na mkazi wa kata hiyo na kijiji hicho cha Chifunfu. Mama huyo aliibiwa mtoto wake wa jinsia ya kiume mwenye umri wa miezi 6 na aliibiwa na mtu ambaye alikuwa amemtambua kwa sura tu, aliyefika nyumbani kwake na kuomba maji ya kunywa. Wakati mama huyo ameenda ndani kumletea huyo mgeni aliyefika akiomba maji ili aweze kumpatia maji ya kunywa, ndipo mhalifu huyo alitumia nafasi hiyo na kumnyakua mtoto huyo mwenye umri wa miezi 6 na kutokomea naye kusikojulikana. Baada ya tukio hilo kuripotiwa kituo cha polisi, jeshi la polisi lilianza ufuatiliaji wa haraka kwa kuwashirikisha wananchi, ambapo askari wa upelelezi walifanikiwa kubaini maficho ya mtoto huyo. Mnamo tarehe 31 mwezi wa 7, ilikuwa ni majira ya saa 1 jioni, askari wetu makini walifanikiwa kumkamata mama huyo ambaye anaitwa Lydia Lameki Francisco, ambaye umri wake ana miaka 30, kazi yake ni mkulima na mkazi wa kijiji cha Rwamgasa, wilaya ya Geita vijijini, akiwa na mtoto huyo mdogo ambaye baada ya kumhoji mama huyo alikiri kufanya tukio hilo la wizi wa mtoto, akidai kwamba amefanya tukio hilo kutokana na changamoto za uzazi alizokuwa nazo. Hivyo aliamua kuiba huyo mtoto aweze kujiridhisha nafsi yake, lakini aweze kuridhisha familia pamoja na mke wake kwamba naye alikuwa amefanikiwa kuzaa mtoto, kumbe huyo mtoto hakuwa wa kwake. Mtoto huyo baada ya kupatikana amepelekwa hospitali ya wilaya ya Sengerema kwa ajili ya matibabu na uchunguzi zaidi. Hivyo familia yake, nikiwa na maana mamake mzazi, tayari amekwisha taarifiwa juu ya kupatikana kwa mtoto huyo na amekwenda pale hospitali na ameweza kumtambua mwanaye. Hivyo tunapoongea, mtoto huyo anaendelea kupata tiba chini ya usimamizi na uangalizi wa mama yake mzazi. Ndugu waandishi wa habari, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tunapenda kutoa wito kwa wananchi kuwa na uangalizi wa karibu wa watoto, kwa sababu uhalifu, matukio ya wizi wa watoto bado yanaendelea kujitokeza katika himaya zetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kutoa wito kwa kina mama kutafuta changamoto na matatizo yaliyopo katika swala zima la uzazi, ambapo wapate tiba badala ya kuchukua sheria mkononi na kuamua kufanya makosa ya kijinai kwa kuiba watoto wasiokuwa wa kwao. Uchunguzi kuhusiana na tukio hili unaendelea na tutakapokuwa tumekamilisha, basi jalada tutalipeleka kwa ofisi ya mashtaka mkoa ili hatua za kisheria zaidi ziweze kuchukuliwa.